Katika hizi siku mbili zote ambazo mmefika BASATA, wiki iliyopita mimi na wiki hii, tunaona nyinyi tu, management ya Konde Gang hatuioni. Kuna kitu gani ambacho kinakwamisha labda wasifike, na kwa mujibu kwamba walipewa taarifa waweze kufika leo tarehe 18?
Leo wameweza kufika.
Wamefika.
Wamefika, tumezungumza vizuri kabisa na bado kila kitu kinafuatwa kwa sababu swala lipo BASATA, kwa kila kitu kinaendelea kufuatwa.
Okay.
Kwa hiyo tutegemea leo tungemuona Harmonize. Kafika nani, labda ni manager au Harmonize mwenyewe?
Kuna mwakilishi ambaye ameweza kufika.
Okay. Sawa. Labda hili swala limekuwa la kimya kimya hivi. Kitu gani ambacho pengine kinakwamisha mpaka mlolongo unakuwa ni mrefu na nani kuhusu taratibu?
Nafikiri sio swala kimya kimya. Ingekuwa kimya kimya, naamini leo waandishi wa habari wasingeweza kufika hapa. Sawa eh? Kwa sababu huwezi kusema eti swala la kimya kimya. Waandishi wamefika kwa sababu wamekuwa na taarifa, waliona last week ilivyokuwa, kwa hiyo sio la kimya kimya.
Okay. Sawa. Pengine utaratibu ulikuwa uko vipi wa mkataba? Maana kuna story ambayo sisi tunazisikia mitandaoni kwamba ingetokea kama management imevunja mkataba, basi kuna kiasi cha pesa ambacho KILLY na CHEED angetakiwa kukipata. Tunasikia taarifa hizo katika mitandao bana, ni milioni 10 hivi na hivi. Story ambayo imevuja toka wiki iliyopita baada ya nyinyi kuja BASATA. Hii story ambayo tunasikia katika mitandao ya kijamii kwamba laiti kama management ya Konde Gang imevunja mkataba, basi kila msanii anatakiwa apate milioni 10. Ni story ambayo tunaisikia katika mitandao. Ina ukweli ndani yake?
Ndio maana nikakwambia mara kwanza kwamba kuna taratibu ambazo zinafuatwa, na kwa kuwa tumeshafika BASATA tumeweza kuzungumza, bado swala lipo kwenye process. Mwisho wa siku ikifika tutazungumza tu, wala haina shida.
Sawa. Mi nakumbuka niliwahi kufanya interview na meneja ambaye alikuwa anamsimamia CHEED kwenye kipindi ambacho yuko Konde Gang. Na nilimuuliza kuhusiana na kuwapa taarifa wasanii kuhusu kutolewa ndani ya lebo. Alisema wasanii wana taarifa. Upande wako umesema hakukuwa na taarifa yoyote ile ambayo ilitolewa.
Sijasema hakukuwa na taarifa yoyote. Sawa? Ndio maana angekuwa hamna issue inayoendelea, ina maana leo BASATA leo tusingeweza kufika na wala wao wasingeweza kuwepo BASATA. Kwa hiyo mimi nafikiri sio kwamba taarifa hakuna. Sawa? Ndio maana tumeweza kufika BASATA, tumeweza kuzungumza mpaka dakika hii nikasema swala lipo kwenye nini? Utaratibu.
Okay, sawa.
Sawa?
Meneja, hem tuambie chanzo cha kuvunja mkataba na Konde Gang kati ya KILLY na CHEED. Labda chanzo ni nini hasa?
Labda ni kujibu kwa kifupi sana. Sasa hivi sio muda kuzungumza kwamba kwa nini wamevunja mkataba au kwa nini kitu gani ambacho kimeendelea. Sasa hivi haturuhusiwi kuzungumza chochote kwa sababu swala hili lishafika BASATA. Kwa sababu wewe unafahamu swala likiwa kwenye sheria, lazima sheria kwanza ifanye mambo yake imalizike ndio watu waweze kuzungumza ilikuwaje, ilikuwa vipi. Kwa sababu tupo kwenye utaratibu na tupo kwa baba zetu kabisa, wazazi wetu, walezi wetu BASATA, ndio maana tumeweza kufika. Kila kitu kitafanyika kwa wakati na kitafika, wala haina shida.
Okay.
Kuna amani lakini? Kuna amani.
Amani ipo kubwa sana. Ingekuwa hakuna amani leo nisingeweza kuzungumza hivi.
Labda meneja, kuna vitu ambavyo nataka tuviweke sawa hapa, na tumeona kwamba wasanii kama wakitoka au wakivunja zile mikataba yao na kuja BASATA, manake ina maana ule upande walipokuwepo hapakuwa na maelewano zaidi, na tunajua mkataba ni baina ya maelewano kati ya pande mbili. Hadi mnafika BASATA huenda hamkuwa na kuna tatizo ambalo lipo ndani ya Konde Gang ambalo labda watu hata walifahamu.
Ndio maana nikazungumza nikasemaje, kwa sasa hivi hatuwezi kuzungumza kitu chochote kwa sababu swala limefika BASATA, tuache BASATA kama taasisi ifanye kazi yake.
Unaweza kuweka wazi
Okay. Sawa. Miongoni mwa sababu ambayo tulisikia kutoka kwa mtangazaji maarufu ni kwamba management ya Konde Gang ilishindwa yeah, kuna mtangazaji.
Mtangazaji. Mtangazaji gani?
Sawa, sorry. Tunaweza kumlinda kidogo kwamba Konde Gang haikufuata utaratibu ama yale yanili ambayo walikuwa wameandika katika mkataba bwana, pengine ni video ngapi kuhusu promotion.
Ngoja nikukatishe kitu kimoja. Hayo mambo achana nayo kwanza sasa hivi. Kila kitu kipo kwenye process kwa sababu tumekuja BASATA, acha kwanza swala lifikie hatua mwisho tutaweza kuzungumza.
Okay.
Hayo mambo mengine kwanza hebu achana nayo kwanza.
Okay.
Yes.
Sawa. Lakini wanasema miongoni mwa sababu ni kuto kutimiza mahitaji kwamba promotion ilikuwa ndogo na nini, wasanii ilikuwa inawakata.
Narudi tena kuzungumza, nasema hayo mambo kwanza kwa sasa hivi sio vizuri kuyazungumza. Subiri BASATA taasisi ifanye kazi yao. Afu ukimaliza tutaongea mwisho wa siku.
Lakini inabidi kuongea kidogo sababu kumekuwa kuna maneno mengi na rumors nyingi ambazo
Hapana. Ngoja BASATA kwanza, ngoja mambo yaishe kwanza BASATA.
zinakuwa.
Ngoja BASATA mambo yaishe.
labda meneja, jinsi unavyoona mwendelezo wa hii toka imekuja ile juma iliyoisha na sasa hivi imeingia juma la pili, una mategemeo yako, unaona kwamba kuna kitu chochote ambacho mtapata ambacho unaenda kuweka kila kitu kikawa sawa?
Mimi niweze kusema hivi kwa sababu BASATA ni walezi, BASATA ni baba yetu, BASATA ni watu wenye mamlaka.
BASATA ndo kila kitu kwa wasanii. Kwa hiyo hakuna kitu kitachoharibika. Naamini hivyo.
Okay.
Yes.
Sawa. Pengine labda sawa, mko BASATA, kila kitu kinafuatwa, haki na vile na vile. Vipi kuhusu labda zile kazi ambazo mlikuwa mnafanya kule zitaendelea kwa chini?
Hiyo tutazungumza. Hiyo hamna shida kwa sababu swali lipo BASATA wala haina tabu.
Meneja, swali la mwisho. Meneja.
Ngoja tumalizane tu na BASATA, mambo mengine yataendelea.
Sema meneja, mmekuwa kama mna hide
Meneja, mwakilishi aliokuja ni nani haswa? Ni
Ndio maana
vitu.
mwanasheria au nani?
nikakwambiaje hivyo vitu sasa hivi haitakiwi kuzungumzwa. Ndio maana nimekuja hapa nikazungumza kwa sasa hivi kila kitu kiko chini ya BASATA. Tuachie BASATA afanye kazi.
Labda meneja. Swali la mwisho,
Mwanasheria
Si umenielewa?
out of BASATA. Labda toka imetokea hii taarifa kwamba mmeterminate ule mkataba, kuna approachment yote ambayo mmeshaanza kuipata?
Hilo siwezi kujibu.
Sababu kuna Okay, sawa meneja, tumalize la mwisho.
Siwezi kujibu.
La mwisho hili hapa. Sawa, Konde Gang tunafahamu inawakilisha wao kwamba pengine tunawafahamu kwa sura. Unaposema kwamba kuna mwakilishi lazima watu wamfahamu ni nani hasa.
ni nani? Ni mwanasheria, ni nani alikuja?
Wengine wanaweza kudhani kwamba mmehide labda tu hawajatokea.
Yeah.
Hamna, ndio maana nakwambia sasa hivi swala lishafika BASATA wala haina shida.
Mwakilishi wao sasa kama kuna ubaya, mwakilishi wao.
Leo si nimezungumza nikwambia hamna tatizo naendelea. Si nimesema hivyo? Kwa hiyo tutafika mwafaka mwisho.
Issue ni kwamba unajua nini manager? Issue ni kwamba tumewaona nyinyi tu, hatujaona upande huo.
Mimi si nimezungumza hivyo mara kwanza, si nilizungumza na leo tena nazungumza nasema
Mwakilishi na kuna watu ambao tunawafahamu.
Na umesema kuna mwakilishi wao katu ambaye hatujamuona, ndio maana tunataka tujue ni nani.
hivyo. Wala usijali. Basi ndio maana nikakwambiaje kashaondoka. Yes, kashaondoka.
Ondoka. Ndio ni mwanasheria alikuwa wa Harmonize.
Sijafahamu ni nani. Sijafahamu ni nani hao.